Yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi nikukaribishe sana na usisahau kubonyeza subscribe. Umeona chini hiyo alama ya kengele? Bonyeza pia. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale zinapowekwa. Nikukaribishe sana, na kama umeshafanya hivyo basi Mungu hakubariki sana. Karibu leo kwenye makala yetu fupi ya dalili za kifo. Najua tayari ushaingiwa na hofu, lakini mimi nikutoe hofu tu. Twende tukajue dalili za kifo. Kifo ni fumbo, ajuae ni Mwenyezi Mungu pekee, na ndio maana hakuna anayejua siri hii, sio mtabiri, kiongozi wa dini, mchawi na hata mganga. Kwa maana licha ya kuwa mstari wa mbele katika utambuzi wa mambo, lakini hakuna anayejua siri ya kifo. Ama kwa sisi wasafiri, na katika safari hii hakuna atakayesalia, japo kila mtu hufariki kwa sababu tofauti tofauti. Lakini leo naomba nikuelekeze kwa uchache tu dalili zinazoashiria kuwa kifo chako kipo karibu, au kama una mgonjwa ukimuona ana dalili hizi, jua kuwa muda wowote anakuaga au anaaga dunia. Dalili ya kwanza ni kulala muda mrefu sana na mwili kukosa nguvu. Yani kila siku wewe ni wa kulala tu, huna shughuli nyingine. Hata kama ukitamani kunyanyuka unashindwa, mambo yote yanaishia mahali unapolalia. Jua kuwa kifo kipo karibu nawe. Pia ukiona unaanza kujitenga sana, hupendi kujumuika na watu, halafu muda mwingi nafsi inakuwa inasononeka na kupitia majuto yale uliyowahi kuyafanya siku zilizopita, hii nayo siyo dalili nzuri. Na kama una mgonjwa unayemuuguza kwa muda mrefu hadi ukapoteza matumaini kabisa ya kuimarika kwa afya yake, mara ghafla unamuona anainuka na anatembea mwenyewe, yani kama amepata nafuu. Pia anakuwa mcheshi sana, jua hiyo ni kwaheri ya kuonana. Jambo lingine ni kuwa mzito kufanya kitu ulichokizoea. Kwa mfano, ukiona mtu anakuwa mzito kusafiri au kutumia chombo fulani cha usafiri au kuendesha chombo chochote cha usafiri na si kawaida yake, basi mtu huyo endapo akisafiri au akiendesha chombo cha usafiri, basi ndiyo itakuwa siku yake ya mwisho. Nikuombe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kupata makala zetu pindi pale tunapokuwekea. Karibu.